Esha, hapo kipindi cha nyuma kidogo tulikuwa tunakuona una urafiki sana wa karibu, yani wewe ni mshikaji wa Alikiba, una ball na roll na Alikiba, lakini sasa hivi kidogo tumeona kama haupo na Alikiba karibu hivi, labda kuna tatizo labda na Alikiba.
No, sina tatizo naye na huwa tunaongea sana sana kwenye WhatsApp. Sema kitu ambacho kimebadilika ni kwamba sasa hivi niko busy sana. Unajua before nilikuwa siko kwenye tamthilia, sasa baada ya kupata mkataba kwenye Huba nikajikuta nakuwa busy sana na Huba na biashara zangu. Kwa hiyo ule muda wa kusema kwamba napata wa kwenda kumtembelea au yeye aje tuongee hivi na hivi nakosa. But nikimisi au yeye akinimisi huwa mara nyingi ananicheki kwenye WhatsApp.
Hauhisi kwamba huu busy ambao unakufanya uko nao sasa hivi na ule karibu ambao ulikuwa nao mwanzoni, kwa huu busy ambao uko nao sasa hivi labda unapunguza ukaribu wewe na Alikiba?
Kila mtu na maisha yake, mdogo wangu. Yes, yeye anaelewa. He is very understanding guy. Yeye anajua kabisa kwamba mimi natafuta maisha na yeye anatafuta maisha yake. Kwa sababu sidhani kama mimi nitakuja kufeli maisha afu nimfuate Ali nisaidie. So Ali ni mwelewa sana. Yeah, as long anajua kwamba mimi ni shabiki yake na namsupport, inatosha.
Kabisa. Umesema kwamba ni shabiki kindakindaki wa Alikiba. Alikiba unamuonaje sasa hivi kwenye muziki wake yani?
Kachachuka hatari. Yaani mimi ndio napenda. Yaani tashtiti alizokuwa nazo ndio napenda.
Sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anafanya back back, yani back to back kwa muda mrefu sana. Lakini zamani alikuwa yupo kimya fulani, lakini unamuonaje sasa hivi kwenye game lake?
Unajua kila jambo na wakati wake. Huu ni wakati wake. So kitu ambacho anatakiwa afanye ni kutumia wakati huu. Tayari watu wameshampokea tena. Umeelewa? Kwa hiyo huu muda autumie vizuri ili aweze kuwa juu.
Unahisi Alikiba ana deserve kuwa namba moja msanii wa Tanzania?
According to
Wewe sasa.
he is always the best.
Namba moja.
Hata ukiniambia tena nimekufa nikazaliwa upya, chagua msanii wa kumsupport, I will choose him.
Lakini kuna upande wa pili kule.
Yule, ngoja nikwambie kitu, mnajua ninyi mnapenda ku create vitu. Mimi ni mtu ambaye napenda mziki mzuri. Sema moyo wangu umemchagua mtu fulani kumsupport. Mimi nasikiliza nyimbo za Diamond, za Harmonize, nasikiliza za Ruby, za mtu yoyote as long anaimba vizuri. Umeelewa vizuri? Lakini shabiki, mimi nimeamua kuwa shabiki wa mtu fulani. Si kwamba nyimbo za wengine sizisikilizi. Mimi napenda muziki mzuri, unanitoa stress.
Umesema unasikiza wasanii wote hao ambao sasa hivi wanaangaliwa kama A-list. Umesema unamsikiza Alikiba, unamsikiza Diamond, Harmonize.
Mganga, oh my goodness. Kasimu Mganga, oh.
Kwa hiyo unavyosikiliza muziki za wasanii wote, hauhisi labda siku moja Alikiba anaweza akashushwa kwenye ile nafasi yake ambayo wewe umemweka namba moja?
According to wengine, not me. Mimi nimekwambia ni shabiki kindaki, mimi dada yake. Mimi ni dada yake.
Wewe kama shabiki wa Alikiba sasa, siku hizi kumekuwa kuna hizi trending za wasanii kununua viewers. Unahisi labda Alikiba kwa ujaji wake huwa sasa hivi ambako ana trending, labda Alikiba anaweza kawa ananunua viewers na yeye michezo anaifanya?
Hatuhitaji kununua viewers. Yeah, tunajitosheleza. Bye.
Lakini pia Esha, siku hizi umekuwa ni mtu wa kujichanganya sana kwa wasanii, sio kama zamani. Hivi ni kwa nini?
Kwa sababu natoa support kwa mtu ambaye ananisupport.
Wewe nani anakusupport?
Sana.
Vile vile watu wanauliza sana siku hizi Esha wakuoni kwenye movie sana, umebase sana kwenye biashara zako yani.
No, niko kwenye Huba.
Uko kwenye Huba eh?
Yes.
Okay. Lakini pia Esha, ulipata vipi idea ya kuanzisha biashara ya chakula? Kwa nini usingeanzisha biashara yoyote ile?
Unajua sisi tunapanga ila Mungu ndo anaamua. Sababu mimi professional yangu ni air hostess. Nimesomea mambo ya kusafiri na ndege na nishafanya kazi kusafiri na ndege, lakini Mungu hakunipangia huko. Nimekuja kuangukia kwenye sanaa na biashara. Kwa hiyo sisi tunapanga, Mungu anaamua.
Mungu anaamua.
Yes.
Labda Esha, kuna msanii yote ambao unamsimamia labda, kwa sababu wewe sasa hivi umeonekana ni mtu ambaye upo karibu sana na wasanii wa music, tofauti na wabongo movie ambao sisi tumekuzoea.
Mimi mwenyewe natamani mtu anisimamie.
Akusimamie.
Yes.
Hivi Esha, sasa hivi kumekuwa kuna mfululizo mwingi sana wa series hizi, yani inamaanisha tamthilia kwenye tasnia ya Bongo Movie. Unahisi labda inakuza Bongo Movie
Point of correction kwanza ni wa correct watu wengi. Wangekuwa wanajua Tamthilia inalipa kuliko movie sasa hivi. Yes, kwa sababu movie ni kisa kinachoisha, tamthilia ni kisa kinachoendelea. Kwa hiyo ikija season hii unalipwa, season 2 utalipwa, season 3 utalipwa, season 4, lakini ikija movie part 1 part 2 umelipwa, imeisha. Hela naingiza mtu mwingine. For me Huba inanilipa, ndio maana nimerelax.
Kwa hiyo unatuaminisha kwamba tamthilia zinalipa kuliko movie, yani single movie.
Huba inanilipa, ndio maana nikasema Huba inanilipa. Sasa sijui hao wengine, lakini for me nimeona kwamba tamthilia inanilipa kutokana na tamthilia ambayo nipo.
Umesema kwamba sasa hivi uko busy sana, ndo sababu ambayo inakufanya hauonani sana na Alikiba. Sasa una maintain vipi muda wako, yani ratiba zako unaziweka vipi? Kwa sababu huku kwenye Huba unahitajika, lakini pia kwenye biashara yako ya chakula kule unahitajika pia. Hii una maintain vipi muda wako yani?
Ngoja nikwambie kitu. Mimi nafanya Huba, naingiza sauti Azam, na darasa la mapishi, na ofisi yangu, nina saluni, na familia, nina mume wangu. Muda unatengeka my dear, I'm telling you. Ukiwa na shida unaupanga muda vizuri na unatosha. Ah, ngoja nisalimie kaka. Naam.
Ugali, nyama nyingi pale, mboga za majani nini, zile nyama zile. Esha, zile nyama nyingi sana kwenye ugali.
Najua watu wanachoshinda kuelewa, biashara ni display. Una display. Ukisha display ile inakuwa ni introduction ya kuonyesha kwamba tuna chakula hiki. Sio kwamba unachoweka ndio kinachopatikana. Nyama zinauzwa kwa portion, chakula kinauzwa kwa portion. Ukitaka portion 4 tutakuwekea 4, ukitaka moja tutakuwekea moja.
Lakini pia Esha, unahisi kwa nini wasanii wengi sasa hivi wamekuwa na hiyo akili ya kuwekeza nje na vitu ambavyo wanavifanya? Kama wewe unafanya Bongo Movie, lakini pia unafanya biashara zako nje na kitu ambacho unakifanya. Unahisi kwa nini wasanii wengi sasa hivi wamekuwa na huo upeo wa kuwekeza vitu tofauti na kazi ambayo wanaifanya?
Maisha yatabiriki mdogo wangu. Anything can happen anytime. So ni better mtu uweke maisha yako ili baadaye tusije kuja kusumbuana. Naomba nipumzike.
Asante sana.
Kwamba sasa tunaona kuna star wa movie ameenda kufanya zile unaita saji za kuweka dimples, labda kwa Esha Buheti kwake kwenye mwili wake, na nafikiria kitu gani naye kwenda kukifanyia kama vile ambavyo amefanya Mashallah?
Ngoja sasa nikuchekeshe kitu. Kwa siku nimekaa nikamtumia mtu wangu picha zangu za zamani. Nikamwambia baby, natamani kurudi hivi. Akaambia ukirudi huo wembamba tafuta pa kwenda.
Kama anapenda sasa hivi jinsi ulivyo.
So for me naridhika, Mwenyezi Mungu hana kasoro, hakukosea kuniweka hivi nilivyo. So acha waweke chochote anachojisikia, kila mtu na maisha.
Kwa hiyo mtu akisema kwamba Esha siku hizi amenenepa sana, tumetamani arudi kwenye mwili wake ambao sisi tumemzoea, wewe hujali wala nini?
As long mwanaume wangu ana enjoy, basi inatosha.
Neno moja kwa la mwisho kwa mashabiki zako.
Nawapenda na ninashukuru kwa wanavyonisupport kwa chochote kile.
Asante sana.
Asante nawe mdogo wangu.